Shirika lisilokuwa la kiserikali la kuhudumia wanyama la TAPO limeendesha programu maalum ya kutoa chanjo kwa wanyama kazi aina ya punda na kuwapatia elimu wamiliki wa mifugo hiyo namna ya kuwatunza katika kata ya Kagongo manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga. Shughuli hiyo imefanyika hivi karibuni katika kata ya Kagongo ambapo afisa wa shirika la TAPO anafafanua zaidi.
Unamkuta jamaa amechoka, ana hasira zake, anataka punda aende. Ni onyono kobe. Ni onyono kobe. Unakwenda jela. Unakwenda jela. Kifungo chake naomba niwaambie tu hadharani ni miaka 3, na kila kidonda cha punda faini yake ni shilingi 250,000 au uende jela miaka 3 na kumtibu mpaka apone. Hapa sasa, hapa ndio mwanzo na mwisho.
Kwa upande wa punda kama mnyama kazi, ni mnyama ambaye anasaidia, anarahisisha shughuli za hususani wakulima, na pia inatumika kama ni chanzo cha kipato kwa mfugaji. Kupitia wanyamakazi kama punda hapo, unakuta mkulima anaweza akabeba mbolea kupitia tela la ng'ombe, anapeleka shambani, inamsaidia. Pia hata kama kwenye shughuli za kiuchumi anavyobeba, labda kubeba tofali kupeleka site, kubeba moram. Kwa hiyo ni wanyama ambao ni wana umuhimu hususan kwa upande wa kanda ya Ziwa.
Kwa upande wao wananchi wamelishukuru shirika hilo kwa kuwapatia chanjo ya punda na elimu juu ya kuwatunza wanyamakazi hao ambao wamekuwa msaada mkubwa kwao katika kurahisisha majukumu yao.
Nimejifunza namna ya kuwatunza punda, namna wanavyopata malazi, namna ya kuwachunga na kuwatumia vile. Kuna magonjwa mbalimbali yanayojitokeza. Si mimi nilikuwa naona ni kawaida tu au kama vile labda wamepigwa au wamefanyaje, kumbe ni matatizo ambayo yanajitokeza kulingana na upungufu labda wa utunzaji, labda mfano wanapata matope kwenye nani, kwenye zizi, bakteria wanapata, na ule ulishaji, na maana tunatumia labda nyasi tu, kumbe inatakiwa tuwe tunawapa na pumba. Maana punda mimi nawathamini sana, ndio wananisaidia pale kwenye familia yangu. Nikifunga punda naenda kufanya kazi, na maana ninapata nini? Napata hela na nahudumia familia yangu.
Shirika la TAPO yani tumeshukuru sana kuja kututembelea yani kuja kutuelimisha kulingana na mapungufu ambayo tulikuwa nayo. Tumeungana na maafisa wametuelekeza na hapa tukajua kwamba yani kumbe tulikuwa tunafanya kazi bila kujua kwa ajili ya shida. Ndio maana ikabidi tufanye hivyo. Sasa mpaka sasa hivi kwa elimu tuliyoipata